Walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Lakini takdhib alayat, kukadhibisha aya ni pamoja na kutokutenda vile zilivyoamrisha aya, pamoja na kutokutenda pamoja vile zilivyoamrisha aya. Mwenyezi Mungu katika aya za Qur'ani anasema aqimis sala, wewe husali, wala taqrabu zina, usikurubie zina, wewe unazini. Maana yake unaikadhibisha aya, unakadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamtafsiri mtu anayekadhibisha aya za Qur'ani, anayekadhibisha kiyama, raaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Unamjua yule ambaye anakadhibisha kiyama, anasema kiyama hakuna, unamjua ni upi? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye anawasukuma mayatima. Mayatima wakija wanahitaji msaada, tokeni tokeni tokeni. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, na wala hawahimizi watu kuwasaidia maskini. Huyu anakanusha kiyama. Sawa.
Kwa hiyo kwamba
Kwa hiyo hata wewe ukiwa Allah anachokisema unafanya kinyume na alichoamrisha, fa anta mukadhibun bil ayat,
nikitoka hapa mfano kama nikaenda kwa Mwamposa inakuwa ni istidraji.
hiyo ni istidraj moja kwa moja, moja kwa moja inakuwa ni istidraj.
Basi sawa, nimetosheka.
Shukran. Na aha, swali lingine kama lipo. Naam Sheikh.
Nilikuwa nauliza hawa Waislamu wawe wanaume au wawe wanawake, wakwenda kwa Mwamposa hao sitakuwa tayari wamesharitaji.
Na ili wimbi limekuwa kubwa hivi sasa la wenye imani dhaifu katika Waislamu kwenda kufanyiwa wanaita maombi kwa wasiokuwa Waislamu. Huu ni udhaifu, ni udhaifu wa imani. Na huyu mtu kitu cha kwanza anatakiwa aelimishwe kwamba kitendo hiki kinaenda kinyume na imani yako. Imani yako wewe, Mwenyezi Mungu anasema fa idha maridhtu fa huwa yushfini, kwamba ndio sifa ya Muislamu aamini kwamba atakapoumwa Mungu ndiye atakayemponya. Sasa unaenda sehemu mtu anasema kwa jina la Yesu upone, sawa. Kwa hiyo inaondoshwa sifa ya uponyaji ambayo ni ya Mungu na sasa inapelekwa kwa asiyekuwa Mungu, sawa. Aelekezwe kwamba hiki kitendo kama ulikuwa ujui kinamtoa mtu katika Uislamu. Baada ya kuelimishwa hivyo, akifanya tena, huyo mtu ni murtadi, si katika Waislamu tena. Lakini kwanza aelimishwe. Ikiwa atafanya hivyo, basi ametoka katika Uislamu. Lakini pili, masala ya kusomea maji, kufanya nini, tunasema sisi tunakubali ipo ruqya, lakini ruqya katika Uislamu tumefundishwa kwa taratibu maalum. Utaweza kusomea maji, utaweza kusomea kitu kingine chochote, na kikaja kikamsaidia na kumponya mtu, sawa. Lakini kwa miongozo na taratibu ambazo Mwenyezi Mungu ameibainisha katika Qur'an, sawa. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe ni shifa. Kwa hiyo kama inasomwa Qur'ani, akanywa maji yaliyosomewa Qur'ani au yamesomewa dua ambazo ni warida minan nabii sallallahu alaihi wasallam, akanywa, nasema huyo mtu kitendo chake hiki cha maji aliyokunywa hakuna shida ya aina yoyote. Lakini huyo anayeyasomea maji hayo kama si Muislamu, anayasomea kwa miongozo ipi?
Hao anawataja ambao wanaweka hiyo nguvu katika hayo maji ni katika ambao Mwenyezi Mungu anawaridhia. Sawa. Sasa kama sio katika wanaoridhiwa na Allah, hayo maji kama ni vitambaa, kama ni mafuta, kama ni pete, kama ni hivyo vyote vinamuingiza mtu katika ukafiri na anatoka kabisa katika Uislamu. Kwa lugha nyepesi, maji ambayo yamesomewa na asiyekuwa Muislamu ni sababu ya kumtoa mtu katika Uislamu wake, hawezi kubaki salama, lakini aelimishwe kwanza. Aelimishwe, inawezekana hajui, aelimishwe. Akishaelimishwa akifanya atakuwa ametoka katika Uislamu. Aadhana Allahu wa iyyakum minha. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana anfa'na.